Wakati mchakato wa kuelekea bima ya afya kwa wote ukiendelea, wadau mbalimbali wameendelea kutoa maoni yao na uelewa kuhusu mchakato huo. Mwandishi wetu Eve Anthony Kazimoto yeye ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusiana na suala hilo.
Kwa maoni yangu kama nilivyosema mwanzo, ile ya kwamba kila mwananchi awe na mfuko wa bima ya afya ni itakupa ahueni wewe wakati ule, wakati utakapokuwa umepata na tatizo lolote, umeenda hospitali wakati huo una labda keshi, unahitaji keshi ulipie, una keshi hiyo. Kwa hiyo ile kama ukiwa tayari umeshawekeza kwenye mfuko wa bima ya afya, basi atakusaidia wakati huo.
Tamko hilo mimi nimepokea vizuri na niliona ni zuri sana katika hali yetu sisi wa Tanzania katika kujua kukata bima ya afya. Kusaidia kwa sababu hata kama ukiumwa, iwe kazini, iwe wapi, ukiwa na bima ya afya inaweza kukusaidia kutibiwa.
Kwanza inanipa unafuu na familia yangu. Nikitoa bima ya afya natibiwa bila matatizo na familia yangu inatibiwa bila shida. Wengi wao wanasema mimi nitoa bima ya afya mbona hata sijawahi kuumwa, lakini naona si watu kwa kweli wapo kinyume na taratibu.
Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC ikiwa ni moja ya wadau wakubwa wa masuala ya haki za binadamu, na wamezungumzia juu ya sheria na vipengele muhimu ambavyo serikali inapaswa kuviangalia upya na kuviboresha kwa maslahi ya wananchi.
Kwanza ni kifungu cha 3 ambacho kinatafsiri kwamba kuna watu wasio na uwezo, mtu asiye na uwezo. Lakini mtu asiye na uwezo hawajamsema ni nani. Mtu asiye na uwezo ni kwa mujibu wa Benki ya Dunia, maana Benki ya Dunia wenyewe waga wana maana yao ya mtu asiye na uwezo, anaishi chini ya $1. Lakini hapa hatujaambiwa asiye na uwezo ni yupi. Kwa changamoto ya kifungu kama hiki ni kwamba kinaweza kikatafsiriwa vyovyote vile na mtu yoyote. Kwa hiyo tunapendekeza kifungu hiki kipewe maana. Unaposema asiye na uwezo una maana gani? Lakini kiwaweke hao watu na uwezo, wasio na uwezo kwa swala hili na swala hili, kichambuliwe zaidi. Lakini kifungu tata kuliko vyote ni kifungu cha 32 ambacho kinafungamanisha baadhi ya huduma za msingi. Hutapata kitambulisho cha taifa, hutapata leseni ya udereva, hutapata hati ya kusafiria au visa, hutapata leseni ya biashara, hutajiunga kidato cha 5 cha 6 na chuo kikuu, hutapata namba ya tini, hutapata usajili wa laini ya simu. Yaani hata simu hautakuwa nayo. Kwa hiyo sisi tunapendekeza kwamba serikali itumie nguvu zaidi kuwapa watu elimu ya kuwa na hiari ya kujiunga na bima ya afya, lakini isiwakatie huduma za muhimu kama hati za kusafiria, kitambulisho cha taifa na kadhalika.
Serikali ipo kwenye mchakato wa bima ya afya kwa wote, ambapo mswada umefikishwa bungeni na kusomwa kwa mara ya kwanza na huku ukitarajiwa kusomwa tena mwezi Novemba mwaka huu. Eve Anthony Kazimoto, Tumaini Habari.